Tuelekee kaunti nambari 6 ambapo wakulima kwenye mradi wa unyunyizaji maji wa Bura sasa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya serikali kupunguza ada ya maji ya kunyunyizia mashambani kutoka shilingi 7500 hadi shilingi 5000. Katibu wa idara hiyo Ephantus Kimotho amesema agizo hilo la rais linajiri baada ya mradi wa maji kukamilika.
So this scheme is also very key to the country because in scheme, one of the schemes yenye inafanya production ya rice production. Before the electricity ikuwa connected, hii scheme imekuwa ikiweka area under irrigation kitu 5000 acres ambayo imekuwa ikipatia wakulima around 17 tons per year. Hiyo ni one season. Of that 17 tons, 17,000 tons per year. Of that 10,000 tons imekuwa ni ya mchele, mpunga, na 5,000 imekuwa ni ya mahindi, na ingine imekuwa ni hizi chakula zingine.
Tumechukua pia nafasi hii kuwakaribisha investors, kwa sababu sisi wenyeji tu peke yetu hatutaweza kukamilisha yale mahitaji, lakini tunapokaribisha wengine kutoka nje pia tunapata ujuzi zaidi na maarifa zaidi, na pia tunatupatia uwezo wa kuweza kuongeza uwezo wetu katika kilimo.